Wanabunge oye! Wanabunge oye! Mimi ni AKA Speaker Nakuru County. Nashukuru sana kwa kunikaribisha hapa. Leo nimekuja kuitika koti. Nilikuwa nimewekwa kwa Subaru last month. So hii ni mtindo ya Kenya, tumechukua mwelekeo mpya. Ukiongea kidogo unawekwa kwa Subaru, lakini itafika mwisho. Ni kweli, mimi najua Kenya si ya watu wachache, si ya watu wale wanajipiga kifua wanasema wanajua kutawala, kumbe ni kujipaka matope ama kujihalia. Unaona, mimi najua Kenya imetoka mbali sana, na siasa ya Kenya ni chafu. Siasa ya Kenya ni chafu sana, na Wakenya mkitaka vizuri, wacheni kuwa na haraka na siasa. Sasa hii tunaona mirengo mingi sana iko katika nchi ya Kenya. Ni kweli mnasema kuna Linda Wananchi, kuna DCP, kuna UDA, lakini hiyo mirengo mnakimbia, mtarudi kwa ile shimo mlikuwa mkienda vile mbio, ile mbio mnaenda, mtarudi kwa shimo. Mkija kuchagua kiongozi, mfikirie kama watu ambao vile mnafanya mambo yenu mkiwa makini sana. Mumeona matokeo, matokeo ni yao mnaona saa hii, na ndio saa hii mmesanyanya na hapa saa hii. Saa hii kuna mtu hapa hana kitu ya kukula jioni. Kuna mtu hapa hana kitu ya kukula sababu serikali imekuwa namna hiyo, hakuna ajenda ya kutafutia vijana kazi. Ni kweli. So nikisema mambo ya nitaingiza mambo ya Kalonzo hapa. Wacheni kuonea Kalonzo. Mnaonea Kalonzo sana. Mnaonea Kalonzo sana. Huyo mzee ametulia ndio angalau apate nafasi. Lakini naona kila mtu anavuta pande yake. Ukija upande wa Linda Wananchi, wananchi wanavuta, Linda Wananchi wanavuta pande yao. Ukienda kwa Gachagua wanavuta pande yao. Ukienda kwa ODM wanavuta pande yao. So wanataka kuingiza Kalonzo ati upande wa Ruto. Wafanye nini na Ruto? Kalonzo hawezi ingia bedroom ya Ruto, hawezi kubali. Huyo mzee najua hawezi kubali saa hii. Saa hii sufuria ya Ruto imemwaga chakula yote. Imemwaga chakula yote, hakuna kitu, imeenda. Hii kitu imeenda. Kwa hivyo mimi niseme hivi, sisi kule Nakuru tunasema ni one term. One term. Na hakuna kurudi nyuma. Na ningeomba Wakenya wote waungane, waungane. Tujue kile kitu tunafanya, sio kufanya siasa tu, sababu ni siasa. Mkija hapa msikuje ati kwa tegemeo nitapata kitu fulani kwa mtu fulani. Mkuje na nia ya kurudisha hadhi ya Kenya mahali ilikuwa mwanzo. Order, order, order bunge. Na wale watu wanaongea mambo ya Orengo. Orengo ni mzee mwingine pia mimi naheshimu kama mwanasiasa. Orengo amepigania hii nchi kutoka wakati wa Sapasapa. Saa hii ndio mnakuja kumkosea heshima huyo mzee wa Jaluo. Wacha niwaambie siri.
Order, order.
Order, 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 order.
Order. Okay. Sawa, sawa.
Spika bwana, hii tabia bwana kwa
Okay.
kwani arare mie nani
Okay. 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 Okay.
Spika bwana, macho
Order, order. Oi.
bwana, ongea venye unataka wewe.
Okay, mimi sijataja Orengo kwa nia yoyote mbaya.
Uko sawa.
Nimetaja Orengo kama vile nimetaja Kalonzo. Tafadhali. Ni msururu, sijataja, sijaenda kwa huyu mzee anaitwa huyu wa linda nchi, mwananchi, mwana linda mwananchi. Sijaenda huko kwa Sifuna. So tukiongea siasa ya Orengo, Orengo ni mtu pia. Mimi nikiwa spika wa bunge niko vili kumtaja. Huyo ni mtu ambaye amepigania nchi. Kwa hivyo wale wengine ni watu pia, lakini mtu apewe heshima yake. Anaenda kuretire. Unajua hakuna mtu ataishi kwa siasa, hata Orengo hataishi kwa siasa. So lakini naomba tu apewe heshima yake tafadhali, tafadhali. Asante.